Huyu aliniambia yeye huwa
Mzee James mwenye umri wa miaka 98 alifika katika makao haya mwaka 2020 baada ya kupata ajali shambani mwake.
Kwangu ndikuja hapa ndikuta mtu kama wewe Chita. Ndikuwa na pesa yangu kidogo kamupatia, kaenda kanunua dawa na sindano nkarungwa. Baada ya miezi 6 nkapona kabisa.
James na wenzake wanasema kuwa ni afadhali kuwa hapa kuliko kuwa nyumbani au mitaani wakiwa wametelekezwa.
Ukiwa huwezi kujikeusha, unakeushwa, unasabishwa, unang'ara, unavaliwa nguo chako.
Utaweza kukosa kwako, lakini hapa wanatuangalia vizuri, sio mbaya.
Hii leo katibu katika kitengo cha ulinzi wa jamii Joseph Motari alizuru makazi haya. Kilichoibuka ni kuwa wapo wazee ambao japo wanastahili kupata pesa za Inua Jamii, baadhi yao haziwanufaishi. Kisa na maana, familia na jamaa ya baadhi yao huchukua pesa hizo na kuwaacha mikono mitupu.
Ile pesa ambao Our Excellency the President Dr. William Samoei Ruto huwa anatusaidia kutoa katika serikali hii yake, na pia iwe inawasaidia wao.
But I wouldn't say that the families are taking this money by force. The old people, they feel as if it's their responsibility also to help a grandchild.
Tatizo kuu ni kuwa baadhi yao hawajajiandikisha huku wengine wakiwa hawana vitambulisho vya taifa.
Our old people are coming from the streets, they are coming from the slums, or they are coming from the hospitals. And so most of them, they didn't have the ID numbers.
We've done the first phase as guided by my boss, the president, and then we are going to do that until we are up to where we are supposed to be, that is 2.5 million Kenyans.
Hata hivyo, onyo limetolewa kwa wale wanaofungua makao ya wazee kwa ajili ya kujinufaisha.
Mji wa wazee sio mahali ya kutengeza fedha. Mji wa wazee sio mahali ya kutengeza biashara. Mji wa wazee inatakiwa kuwa a charitable organization ambayo ni kusaidia hao wazee, maana wametoka kwa shida, wasikuja tena kupata shida katika mahali ambao wako.
Robi Omondi, K24.